Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Imeelezwa kuwa mtazamo na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kujenga uchumi na kuibua miradi yake mbalimbali. Akizungumza katika ziara yake ya siku ya pili mkoani Singida, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Bwana Fadhili Maganya, wakati akifungua nyumba ya mtumishi wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Singida mjini, mbali na kuitaka mikoa mingine kuiga mkoa wa Singida, amesema mtazamo wa chama ni kujenga uchumi.
Na nimeambiwa kwamba kila wilaya jitihada zinaendelea, na ifikapo majaliwa mwezi wa 10 nyumba hizi zitakuwa zimekamilika. Sasa nitoe wito kwa kuwa media iko hapa kwamba nchi nzima iige Singida. Tulikuwa Manyara kwenye wiki ya wazazi, na wao pia tuliona wamefanya vizuri, wanajenga nyumba za watumishi chama na jumuiya, lakini kumbe ninyi mmekwenda hatua kubwa. Lakini hili lisomeke pamoja kwenye chama na jumuiya zake zingine kwamba mtazamo na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kujenga uchumi kwa chama na jumuiya, kuanzisha vitega uchumi mbalimbali, lakini pia ujenzi wa nyumba za watumishi. Kwa hiyo si jumuiya ya wazazi tu, lakini jumuiya zingine UWT na vijana, hakikisheni kwamba mnajenga nyumba za watumishi wetu na chama pia katika ngazi.
Aidha, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Bi Martha Mlata akazungumza ahadi ya kupandishwa madaraja kwa watumishi wa chama hicho kulingana na utendaji wao wa kazi, huku akiomba mkoa wa Singida kuwa wa kwanza kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa ya ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi.
Mtumishi au mtendaji yoyote kwenye jumuiya na chama, ili aweze kupanda, kipimo chake ni kazi kama hii unayoiona leo. Sasa mimi mwenyekiti wa chama, kwa sababu nilisikia ulisema kwa dhamira ya dhati na umeona, nadhani utaanzia Singida mjini kwa mtendaji huyu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa kweli mtendaji nadhani amekuwa ni wa kwanza kutoka Singida atakayepanda.
Bi Betha Nakomolwa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Singida, amesema wao kama mkoa watahakikisha wanasimamia vyema.
Bila kusahau Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida mjini wakishirikiana na mstahiki meya na mkurugenzi wake wamekuwa kipaumbele kuhakikisha nyumba ya jumuiya ya wazazi inakamilika. Sisi kama mkoa ni walezi, tunahakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri.
Awali katibu wa jumuiya hiyo wilaya ya Singida mjini Bi Eva Jeremia amesoma taarifa ya ujenzi wa nyumba hiyo pamoja na kuainisha baadhi ya changamoto.
Yenye ukubwa wa mita za mraba 605 na kiwanja hiki tayari kina hati miliki. Hadi kufikia hatua hii inakadiriwa kutumika kiasi cha shilingi 30,949,258 na senti 71. Mama, penye mafanikio hapakosi changamoto. Pamoja na kufanikisha ujenzi wa nyumba ya mtumishi kufikia hatua hii, bado tuna changamoto ya deni la shilingi 2,465,000. Pia bado tuna changamoto ya gharama ya uvutaji wa maji yenye thamani ya shilingi 594,240. Aidha, kamati ya utekelezaji ina mpango wa baadaye wa kuendelea na ujenzi wa uzio na fremu za biashara kwa ajili ya kitega uchumi kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiofisi. Hivyo wakati utakapofika, tutawaomba wadau wetu msisite kutushika mkono.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.